Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu aliye hai. Ninaendelea kuzungumzia swala hili zima la ndoa kwamba ushauri wangu ni lazima uelewe kwamba ndoa ni picha ya kiroho inayotuwakilisha mahusiano yetu na Mungu. Maanake ni picha ya kiroho inayowakilisha mahusiano yetu na Mungu. Ni picha ya kiroho. Ndoa ni picha ya kiroho. Na ndio maana nimekwambia ukitaka kujua watu wameokoka, wafikishe kwenye eneo hilo. Waache wapitie kwenye misuguano ya ndoa, namna ya kuishi, namna ya kuongea, utajua hawa watu wameokoka. Na ndio maana ukiona mtumishi wa Mungu amedumisha nguvu za Mungu, uungu, njia za Mungu akiwa kwenye ndoa, huyo mtu ameokoka. Ukiona mwanamke yeyote amedumisha uungu akiwa kwenye ndoa, huyo mtu hujua ameokoka. Ni kweli anamjua Mungu. Ni kwa sababu eneo hilo lina shida sana katika watu walio wengi, na ndio maana Mungu ameiweka kama picha inayotuwakilisha kiroho mahusiano yetu yeye, mahusiano yetu sisi na Mungu mwenyewe. Kwa maana kwamba ndoa ni picha ya kiroho inayo tuwasilisha sisi kuonyesha mahusiano yetu na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ndoa ni takatifu. Ni ushauri kuhusu ndoa. Ndoa ni takatifu. Mambo ya uzinzi, uasherati, ukahaba, Haleluya. Ulawiti, kufanya tendo la ndoa kinyume na utaratibu wa jinsia. Au ndoa haina usagaji. Ndoa haitakiwi kuwa na ushoga. Ndoa ni takatifu, ni agano takatifu. Kuchepuka, wanasema unatoka nje ya ndoa, unalala na wanaume au unalala na wanawake, unarudi kwenye ndoa yako tena. Ni kosa kubwa sana. Narudia, ni kosa kubwa sana ndoa kuhusishwa na dhambi. Kuangalia movie fulani za ngono, pornography, bestiality, kuangalia mikanda michafu ya ngono, kisha unakuja kujaribu kufanya hivyo kwenye ndoa, ni uchafu. Ndoa ni takatifu. Ndoa haihitaji kufundisha watu mikanda. Hautakiwi kuchukua mafundisho ya mapepo na nguvu za giza na kuleta kwenye ndoa kwamba unafundisha ndoa. Hapana, Mungu amekataza. Ndoa ni takatifu. Haleluya. Na imethibitishwa na kutengenezwa na Mungu kimungu. Ni imethibitishwa na kutengenezwa na Mungu kimungu kuwa agano. Ndoa ni takatifu na ni agano la kimungu lililotengenezwa na kuthibitishwa. Sasa ndoa ni agano, ndoa ni takatifu, ni agano la kimungu lililothibitishwa. Na ndio maana anafananisha ndoa na mahusiano yake Kristo na kanisa. Ndoa ni agano takatifu sana, na mahusiano yake Mungu na kanisa au Kristo na kanisa yanafananishwa na ndoa. Ni ushauri wangu kwamba ondoa dhambi kwenye ndoa. Acha kulala na wanawake wengine ukiwa kwenye ndoa. Acha kulala na wanaume wengine ukiwa kwenye ndoa. Acha michepuko Tanzania. Acha uasherati. Acha kufanya ukahaba. Acha kutumia simu yako vibaya kufanya mahusiano na wanawake huku ukiwa kwenye ndoa takatifu. Usijaribu. Usijaribu hata kidogo. Maana ndoa ni takatifu. Na usipoheshimu ndoa, ole wako, hautaurithi ufalme wa Mungu. Narudia, Usipoheshimu ndoa, kamwe hautaurithi ufalme wa Mungu wa mbinguni. Ni maneno yangu machache ya kukusaidia. Ushauri. Mwanamke na mwanamume kuishi pamoja, tunaelewana kweli? Inatakiwa kuwepo na utakatifu. Na kuna watu wanafundisha vitu vingi sana. Kuna vitabu vimeandikwa kuhusu ngono, kuna movies zimeigizwa kuhusu ngono, kuna machapisho mengi duniani yanayohusiana na ngono, kuna maandishi mengi wanafundisha watu style, sijui vitu gani. Usijaribu kufanya mambo haya kwenye ndoa. Narudia, ndoa iliumbwa na Mungu na hakuna mtu akumpeleka mwanadamu shule ya mambo hayo. Haipo shule. Ni vitu vilivyoumbwa ndani ya mwili wa mwanadamu na havihitaji shule ya pornography au kuonyesha watu wako uchi uchi alafu unasema ninajifunza namna ya kufanya. Ndio maana hata watu wa Mungu wameleta ukahaba kwenye ndoa zao, kwa sababu walifundishana mambo ya mikanda ya dunia, movie, mambo machafu wakayaleta. Usilete condom kwenye ndoa. Usilete condom kwenye ndoa, mipira ya condom kwenye ndoa. Mimi nakataza kwa sababu sitaki kuelewa unasema nini, unafikiria nini kunihusu. Hiyo sio shida yangu. Mimi nitakwambia ukweli. Biblia inasema wazi. Tangu Mungu ameumba dunia hapakuwa na CD au condoms au mipira ya ngono kwenye ndoa, haikuwepo. Imeletwa na Lucifer, na ameleta vitu hivyo katika ndoa kwa sababu amegundua watu hawana kiasi, hawana Mungu, hawana chochote. Ili wajifurahishe katika anasa, akaleta vitu hivyo. Watakwambia ni kupanga uzazi, sijui, lakini nikwambie, condom usizilete kwenye ndoa. Mipira michafu, mikanda michafu ya pornography, usagaji, kulala na mtu mme au mke kinyume na maumbile isifanyike kwenye ndoa. Ndoa ni takatifu. Na ninasema hivi unielewe, watu wengi wataenda jehanamu. Hata kuna watu wanasikiliza kupitia mtandao huu wa Facebook, wanajua ninachokisema. Hakika kama uchafu unahusika ndani ya ndoa, hamtaingia uzimani. Kupigana kwenye ndoa, ngumi, makofi, kumwagiana maji, tindikali, kunyongana, kupigana, kunyweshana sumu, visu, chupa kichwani, mambo yote haya, vurugu vurugu, maneno makali, kupishana kwa maneno na kurushana maneno na kulaaniana na mambo kama haya, kutukana wazazi kwenye ndoa, vitu hivyo vyote, utukane mpaka wazazi kwenye ndoa waliokuzalia mke au mme, umekosea njia. Ndoa ni takatifu, ni agano takatifu, na usijaribu kuhusisha mwili wako na mtu mwingine ambaye sio mme wako wala sio mke wako. Usijaribu mambo hayo. Hii ni Biblia na isema wazi kwa jina la Yesu. Ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Usimchukue mke wa mtu, usimchukue mme wa mtu, usimchukue mke wa jirani wala mme wa jirani, usimchukue mke wa mtu. Usifanye mambo haya. Biblia imekataa. Ndoa ni takatifu. Kama umeamua kuoa, basi jua umeingia mahali patakatifu. Kitanda kiheshimiwe, ndoa iheshimiwe. Utaweza kufanikiwa na utafika mbinguni. Lengo la Mungu tuuone uzima wa milele baada ya maisha haya. Hivyo ujue ndoa ni agano lililothibitishwa kimungu na ndoa ni takatifu. Haleluya. Mwanamume na mwanamke kuishi pamoja na kufanya mapenzi haina maana hiyo ni ndoa. Haina msingi kibibilia. Yaani mtu mume na mke kuishi pamoja huku wakitenda tendo la ndoa haina maana hiyo ni ndoa kibibilia. Haijawahi kusema sasa hiyo ndiyo ndoa. Kumbuka yule mwanamke Msamaria alikuwa na wanaume watano. Huyo aliyekuwepo wa mwisho wakati anakutana na Yesu alikuwa ni wa sita. Yesu anamwambia, hakika Hata uliye naye huyo sio mume wako, lakini ufikirie alipoishi na hawa watu, alilala nao, walifanya mapenzi. Hivyo kufanya mapenzi na mwanamke au mwanaume haina maana hiyo ni ndoa. Haijawahi kusema Biblia hilo kwamba ndio ndoa sasa. Hapana. Ndoa ina misingi yake. Ndoa ni takatifu. Haina maana kwamba kulala na mtu au mume, na ndio maana mwanamke yeyote unayenisikiliza, ukilala na mwanaume alafu ukachukua hiyo kama tiketi ya kuolewa, umeharibiwa. Ukilala na mtu mke alafu ukafanya hiyo ndio tiketi ya kumuoa, kama kwamba hiyo ndio misingi ya ndoa, umekosea utaratibu wa imani, umekosea utaratibu wa maisha. Ndoa sio kuishi na mke au mwanaume au mwanamke na kulala pamoja kwa kufanya mapenzi au tendo la ndoa, alafu nasema inaitwa ndoa. Biblia haikubali na haina support au haiungwi mkono na Biblia katika hali hiyo. Kama ni ndoa, ni lazima itambuliwe pia kisheria. Sheria za nchi, sheria za familia, sheria za jamii zikubali ndoa, ndipo inathibitishwa kuwa ni nini? Ni ndoa. Inawezekana kuna mtu anasema, mtumishi, hatukuelewi. Hebu nisome maandiko. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Mstari wa 17 hadi 18. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. So Yohana sura ya 4. Yohana Mtakatifu sura ya 4, mstari wa 17. Sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Yohana sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Yesu yule mwanamke akajibu akamwambia, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi useme ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Nirudi tu nyuma. Anasema yule mwanamke akajibu akamwambia, akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Kwa nini mwanamke aliitika? Aliona Yesu amemwambia ukweli. Kulala na mtu mme ukaishi naye usiku mara tatu, wiki moja, wiki mbili, mwezi, mwaka, haina maana kwamba amekuwa mke wako au amekuwa mme wako. Hilo jambo limeharibu mpaka kanisa la Mungu. Watu wanachukuana, wanafikiri tendo la ndoa ndiyo idhinisho kwamba inaitwa ndoa. Haleluya. Nawaonya kama masihi wa Bwana, mpako mafuta wa Bwana ambaye sitafuni maneno haya. Kulala na mtu mke au mme haina vigezo vya Biblia kuitwa ndoa. Ni lazima sheria zihusike katika kuithibitisha ndoa kwamba ni ndoa. Na ndio maana hata serikali inatumia sheria za Biblia. Serikali inatumia sheria za Biblia. Ipo katiba ya ndoa, zipo sheria za ndoa. Yapo maelekezo ambayo ukiyasoma unaona kweli haya maelekezo ni ya kimungu, yanathibitishwa na sheria kwamba hii ni ndoa. Na ndio maana unapotaka kufunga ndoa wanakuambia hebu andika hapa, utaoa mke mmoja tu maisha yako au utaoa wake wangapi? Ukioa mke zaidi ya mmoja, wanajua huyu sio Mkristo, sio mtakatifu, sio mtu wa Mungu, ni mpagani au ni wa dini nyingine. Hivyo aandikiwe hivyo, kwa sababu ndoa ina msingi ambao Biblia inaujua. Haleluya. Warumi 13. Nisome Warumi 13 ninapoenda kumaliza somo hili, na Bwana atakubariki sana. Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Ndoa lazima iwe na misingi ya kisheria. Misingi ya sheria. Ndio maana nchi ya mfano Tanzania wana sheria ya ndoa, na kila mtu anapofunga ndoa wanasisitiza sana kuwepo na kusaini na kusajili ndoa kiserikali, kwamba ndoa hii imesajiliwa katika serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kama ni Kenya, Jamhuri ya Taifa la Kenya, lazima iandike Kuwe na maandishi yaliyotiwa sahihi, kwa maana sheria pia inatambua ndoa, na Mungu ameandika katika maandiko kwamba sheria inaruhusiwa pia kuitambulisha ndoa. Sheria ya nchi, sheria ya serikali inaweza ikatambua ndoa pia, na huo ni msingi mzuri kwa sababu ya matatizo yanayojitokeza katika dunia hii kuhusu ndoa za nyakati za mwisho. Ndoa nyingi zina shida kwa sababu pia sheria haihusiki, wakidhani kwamba nikishatenda tendo la ndoa na mtu fulani inaitwa ndoa. Sio kweli. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la nani? La Mungu. Nao washindanao watajipatia hukumu. Haleluya. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, na maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watapata hukumu. Sasa unaelewa kwamba lazima sheria iwepo katika swala la ndoa, sheria ya nchi. Na ndio maana sheria inasema mtu akitaka kuoa, anapotaka kufunga ndoa, kuna muhimili wa sheria unaohusika na ndoa. Ndoa zinasajiliwa serikali, zinatiwa sahihi na mtu mme na mke na waliofungisha ndoa, haleluya, pamoja na wasimamizi wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanaoidhinisha kwamba hii ndoa hakika imefungwa kwa njia sahihi, wakati sahihi, na ni watu sahihi. Hawa ni mashahidi wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mashahidi wa nini? Wa ndoa. Sasa kama watu watashindwa kuwa mashahidi wa ndoa, wasiwepo mashahidi wa ndoa, serikali isiwepo, wanaofungisha hawapo, yani mnajifungisha ninyi wawili, hauoni kwamba ni kosa? Hauoni kwamba nyinyi mnajifungisha ndoa? Soma Biblia vizuri, soma vitabu vya hata dini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe. Nyinyi mnajifungisha ndoa wenyewe chumbani, afu mnatokeza mtaani mnasema mmefunga ndoa. Ni kweli? Sheria inasema kuwepo na mke na mme wanaofunga ndoa, wawe mke na mme, mwanamme na mwanamke, wenye akili timamu, ufahamu timamu, wamekuwa kimwili, kiufahamu, kiroho na mambo hayo yote. Alafu kuwepo na wanaofungisha ndoa, wawepo wasimamie swala hilo, wawepo washenga, wale wanaodhibitisha na kusimamia matukio yote ya ndoa kufungwa. Alafu kanisa liwepo lishuhudie, au wanadamu. Hii ni misingi ya ndoa. Tusifanye makosa, watu wa Mungu. Ni ushauri ulio bure tu. Ambao hamjafunga ndoa, naombeni mwe makini sana, na washauri kwamba njia ya Bwana ifuatwe. Sheria ya nchi isikose kushiriki ndoa yenu. Sheria iliyowekwa na nchi inahusika na ndoa sana. Na ndio maana watoto wengi wanapokuwa mitaani wanaruka huku na huku, kuna shida ya watoto wa mitaani, wanavuta gundi, wanavuta sigara, wanavuta bangi, hawajulikani walizaliwa wapi. Serikali inakuwa inapata shida sana, watu wanakuwa wanapata shida. Unaongozaje taifa ambalo hata watu hawajui walizaliwa wapi? Fikiria, unaongoza taifa ambalo watu hawajui walizaliwa wapi. Mfano watu milioni 6 na unao kwenye taifa hata hawajui walizaliwa wapi. Unaonaje hilo taifa? Wewe ungepewa taifa kama hilo, watu tu 50 hawajui walikozaliwa, unaweza ukaishi na watu? Ndivyo ilivyo sasa. Ndio maana sheria inataka itambue ndoa, iandikwe, isajiliwe, ionekane, ijulikane, familia ijue, sheria ijue, nchi ijue, watu wafahamu, na watumishi wa Mungu pamoja na wanaofungisha ndoa iwe na uthibitisho. Kukitokea tatizo la kibinadamu, kufiwa, kuna vyeti vinahitajika serikalini ili kuanzika tu cheti cha mauti. Fikiria, Mpaka watu wapate mirathi na mambo ya kawaida sana, mirathi, kuna vyeti vya mauti, kuna mambo kama hayo, ili kwamba uweze kupewa haki kisheria kwa mambo ambayo Mungu ameruhusu serikali kukusaidia. Haiwezekani yakafanyika ikiwa wewe sheria haikuhusika kwenye ndoa. Na ndio maana mtapigana, mtalogana, mtaenda kwa waganga, mnapigania tu mali. Lakini serikali ikiwepo inafuata tu sheria. Haya mambo yaliletwa hapa, huyu mtu aliolewa hapa, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki. Hayo mambo yanakuwa ni mepesi kwa sababu sheria inahusika. Hata ukitokea mtu amemkosea mwenzake, sheria inaweza ikakusaidia. Sheria inaweza ikadhibiti mambo mengine. Kama mtu anakutishia kukuua, unaweza ukakimbia mahali na sheria ikasema jamani, anatishiwa kuuawa, tufanye hili na hili. Sasa kama huwezi kuitii sheria ya Mungu, umeshindwa kuitii sheria ya serikali kwenye ndoa, basi haitwi ndoa. Amen. Namaliza kusema kama ndoa haiwezi kutii sheria ya Mungu, ya Mungu wa mbinguni, neno la Mungu, ndoa haiwezi kutii neno la nani? La Mungu. Ndoa hiyo hiyo haina sheria ya kiserikali. Serikali haina lolote kuhusu ndoa hii. Hata mkienda kusuluhisha tatizo lolote haiwezekani. Basi ujue kwamba kuna wasiwasi na ndoa yako kuwa ni ndoa, na Mungu haikubali. Na uelewe asichokubali Mungu, kuna mashaka kwa habari ya uzima wa milele. Maneno haya ni magumu sana, lakini nimekushauri kwa jina la Yesu. Sina zaidi. Nimekwambia ili uelewe na ujue kwamba ndoa ni takatifu. Usifunge ndoa wewe na mke wako peke yenu. Msiende chumbani mkafungia ndoa huko. Narudia, msiende guest, vyumba vya wageni, mahoteli makubwa, mkafunga ndoa ninyi wawili tu, mkavishana pete, mkatoka hapo, sisi ni mke na mme. Samahani. Sheria ifuatwe. Familia ijue, kanisa lijue, watumishi wa Mungu wajue, nchi ijue, sheria ya nchi ifuate mkono. Watu wanafanya mambo ya ajabu sana. Na nikwambie kuna shida. Tunatafuta mahali pa kuponea, lakini hakuna uponyaji tusiporudi katika misingi ya kweli. Hakuna uponyaji katika ndoa, katika kanisa au taifa, kama hatutarudia misingi ya neno la nani? La Mungu. Misingi ya Mungu iko wazi. Neno la Mungu liko wazi. Kulala na mtu mme au mke haina maana hiyo ni ndoa. Kuishi naye haina maana hiyo ni ndoa. Hapana, haijawahi kuandika popote. Nazungumzia kwa habari ya kanisa la Mungu. Na pia sheria ya nchi isipohusika katika mambo ya ndoa, tumekinzana na Mungu. Maana Mungu amesema mamlaka iliyowekwa imetoka kwake mwenyewe. Mamlaka ya sheria ya nchi, serikali, mamlaka ya ndoa, sheria za ndoa zimetungwa na kuwekwa na maelekezo ya Mungu yapo vile vile. Ndio maana serikali hairuhusu mtu kupigwa kwenye ndoa. Biblia hairuhusu pia. Fikiria, serikali hairuhusu mtu kuchinjwa. Biblia pia hairuhusu. Fikiria, huwezi kumchukua mke mahali ukaishi naye miaka miwili ukamtelekeza ovyo ukakimbia. Ukipatikana na serikali utateswa, utakamatwa. Na kanisa likikutana nawe litakuhoji, umekosea, umemharibia mtu maisha yake. Kwa hivyo Biblia na serikali ni kitu kimoja. Sheria ya nchi na Biblia vinaendana, vinapinga maovu vyote. Hivyo itii sheria ya Mungu, lakini pia tii sheria ya nchi kwa habari ya ndoa. Ni ushauri bure kwa wote mliosikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.